Yes, moja ya mabeki bora kwelikweli, mabeki vitasa mno kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ni pamoja na mwamba anayezima pale mitaa ya Msimbazi kutokea kusini bondeni kwa Madiba. Namzungumzia Rushine De Reuck ama kama wamwitavyo watoto wa Nyerere, Rushine De Reuck, ambaye kimsingi alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja wa kumtumikia mnyama Simba, mnyama mkali kutoka mbuga ya mjini pale Msimbazi, huku mkataba wake ukielekea kutamatika na vilabu vingi mno vikimmezea mate Rushine De Reuck. Mnyama Simba ameshtuka na kumalizana na kitasa wake. Sasa mwamba anabaki tena ndani ya mitaa ya Msimbazi kwa mwaka mmoja zaidi. Baada ya dili hilo kukamilika, semaji Ahmed Ali ameandika yafuatayo, jambo ambalo kidogo limeshtua watu wengi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, semaji Ahmed Ali ameandika yafuatayo: Mashabiki wa Kaizer Chiefs wamemind vibaya mno baada ya Rushine kuongeza mkataba. Walitaka baada ya mkataba wake kuisha mwisho wa msimu huu ajiunge na timu yao, lakini viongozi wetu wamemaliza biashara mapema. Yaani wakati wao wanasubiri iive, sisi tumekula mbichi. Hii ndiyo Simba Sports Club, taifa kubwa. Akaweka emoji ya power ile pamoja na emoji ya kichwa cha mnyama Simba. Kisha akamalizia semaji Ahmed Ali, hongereni sana viongozi wetu Mo Dewji, Crescentus Magori, Antizubi na Mangungu 3, akiwatagi viongozi wa mnyama Simba. Hili kidogo likawashtua mashabiki sasa, hey, kumbe Rushine De Reuck alikuwa kwenye rada za Kaizer Chiefs kutoka kusini kwa Mandela, ila mnyama ameweza kuchungulia mbali na kumalizana na kitasa hiki ambacho kinazidi kufanya vizuri kweli kweli kunako ligi kuu ya Tanzania bara na kuwa ni miongoni mwa mabeki vitasa na wazuri zaidi katika ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu wa 2025-26. Nini maoni yako? Tuandikie hapa chini kwenye comments, lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe channel hii ili uwe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za kimichezo pindi tu tunapoziweka mahala hapa. Kumbuka ni kupitia channel hii hii ya SportVia.